The demonstrators lit tires and blocked the main road, bringing transport activities in the busy market to a standstill. They decried the fact that 3 years have passed since President William Ruto pledged to construct the vital road link which connects Mt.Elgon to neighboring regions.
Rais wakati alikuja hapa akatu address hapa Kapsokwony na akatuambia in the next 2 months hii barabara itakuwa imeundwa. Hadi saa hizi barabara haijaundwa na saa hizi miaka 3.5 imeisha. So mimi nataka kuomba rais wetu, juzi kuna watu wamechomeka hapa Kibuk, familia moja watoto wanne wakachomeka hadi wakakuwa ashes, na wakati wazima moto walikuja walichukua almost 2 hours ndo wakafika huko.
Hii barabara yetu kutoka hapa Kapsokwony kwenda mpaka hapa Kimilili ni mbaya sana.
Residents lamented that the poor state of the road has dealt a heavy blow to the region's economy, which largely depends on agriculture.
Uchumi umeathirika kwa sababu ukiangalia leo ni market day, leo ni siku ya market na hakuna kitu ambayo imefanyika. Unaona? So investors wakuji kwa hii. You can imagine Kapsokwony is the headquarters of Mt.Elgon, lakini hakuna lami hapa.
Mr. President bwana, tutengeneze barabara bwana. Hii barabara ilokosea nini? Mtengeneze barabara, barabara ni baya. Mama kitamwenda afike hospitali, atajifunga kwa njia.
Mt.Elgon constituency has key roads under national government that are reported to be in poor condition. This includes Kopsiro Chebiuk Road, Brigadier Ndalu Kiminini Road, and Kimilili Kapsokwony Road. They expressed frustration that several other development projects in the region have stalled, blaming local leaders for failing to effectively represent their interests.
Nataka niulize hivi viongozi, kwani hii barabara iliwakosea nini?
Wetu sisi tunajua hakuna mtu anatuwakilisha sisi, ndio hii maneno yetu iweze kukufikia, lakini kupitia mimi bwana rais na kuomba tafadhali tutimizie tu haki yetu ya kutuundia barabara.
The main county government roads in Mt.Elgon constituency that communities have flagged as being in poor condition are Kapkwata Nasala Road in Cheskaki Ward. Residents say this road, which connects key trading areas in Cheskaki Ward, has never been upgraded since devolution and suffers from severe weathering and poor drainage, contributing to frequent washouts during rain seasons. Other roads include Kamgul, Koshok, Sacho, Kapkrongo, Chebiuk and Sambocho. These roads remain largely undermaintained. Mt.Elgon Sub-County was allocated 80 million shillings from the Equalization Fund in mid-2025, in part to rehabilitate such roads. However, residents continue to report poor surface quality and accessibility issues. Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.